Father Max na ndugu zake wamelelewa vizuri, wamefundishwa kazi na uaminifu kutoka kwa wazazi wao. Leo hii katika jamii yetu ya Tanzania tunalia kwa kukosa watendaji wazuri na waaminifu katika sekta mbalimbali. Hata sasa hivi habari ya mjini ni nini? Ni bandari. Bandari. Sababu zinazotolewa, watendaji wetu sio wazuri, sio waaminifu. Hii ni aibu. Kila kitu sasa tunawaza kuita wawekezaji. Kwa nini? Kwa sababu tunashtuka sasa hivi. Tulishaharibu tangu zamani. Tatizo limeanzia mbali katika familia zetu. Sasa hivi angalia katika familia zilizo nyingi, watoto wanalelewa na wawekezaji. Ni wazazi wachache sana siku hizi wenye muda na watoto wao. Tunawaachia watu wa mshahara watusaidie kulea watoto wetu. Nyie mnaposema mnawaza tu mtu kutoka nje, kutoka Dubai wapi. Angalia kwenye familia yako wewe, unaweza kulaumu serikali. Serikali imeleta wawekezaji. Wewe una wawekezaji kwako. Mtoto wako analelewa na nani kama sio mwekezaji? Maana wewe umeshindwa kulea mtoto wako. Yaani mtu anapewa mtoto alee ili mwisho wa mwezi alipwe mshahara. Kwa hiyo mtoto awe mzuri itategemea na mwekezaji wako sasa. Mkataba wenu ni wa muda mfupi, ni wa muda mrefu, ni wa maisha, utapata nini? Ubora wa malezi utategemea na kiasi anacholipwa. Hapo vipi jamani? Ubora wa malezi utategemea huyo mwekezaji wako huyo unamlipa shilingi ngapi kwa mwezi. Haya ni majanga. Halafu tunaulizwa nani katuroga? Watoto waliolelewa na mwekezaji ndio sasa wakikabidhiwa idara kuziongoza watafeli. Shule ya awali ni nyumbani, ni tumbo la mama, ni mgongo au mabega ya mama, ni kifua cha mama, ni miguu ya mama, ni upendo wa baba. Ndio shule ya awali. Hata mtoto akiwa bado tumboni kwa mama ni shule. Anza wewe kuwa mwalimu mkuu wa mtoto wako akiwa bado tumboni. Hakikisha anakula vizuri, analala vizuri, anavaa vizuri. Akiugua atibiwe akiwa bado tumboni. Akina mama na akina baba, familia yenu ndio iwe Little Angel Day Care. Familia yenu, siamini na itaingia akilini kwamba utendaji wa Father Max na ndugu zake wamefundishwa na binti wa kazi au shule ya awali. Siamini. Ni wazazi wao